Habari mtazamaji wa Dar24, karibu katika Dar24 magazeti ya tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2018. Msomaji wako ni mimi Pius Yarula ambaye tukusomea habari mbalimbali zilizopewa uzito katika magazeti ya leo. Nikianza na gazeti la Mwananchi, habari zilizopewa kipaumbele zinasema Mbowe aweka masharti umoja mpya na Zitto, habari inapatikana ukurasa wa 5. Ubakaji St Florence waibua hofu usalama wa watoto shuleni, habari inapatikana ukurasa wa 3. Mpango wa maendeleo ya kilimo watengewa shilingi trilioni 3, habari inapatikana ukurasa wa 6 katika gazeti hili la Mwananchi. Na katika gazeti la Uhuru habari zilizopewa kipaumbele zinasema mwekezaji urafiki akalia kutikavu, habari inapatikana ukurasa wa 4. Kigogo TAKUKURU mbaroni, habari inapatikana ukurasa wa 4. Uozo gesi asilia uvuvi kuanikwa, habari inapatikana ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Uhuru. Kigogo dawa za kulevya kizimbani, habari inapatikana ukurasa wa 2 katika gazeti la Uhuru. Na katika gazeti la Mtanzania habari zilizopewa kipaumbele zinasema wamebadilika, habari inapatikana ukurasa wa 4. Bashe afiwa na mama yake kuzikwa leo Nzega, habari inapatikana ukurasa wa 3. Wanafunzi wanne waliolalamika kudhalilishwa wahojiwa, habari inapatikana ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Mtanzania. Kubenea hoji makinikia ajibiwa, habari inapatikana ukurasa wa 5 katika gazeti la Mtanzania. Na katika gazeti la Tanzania Daima habari zilizopewa kipaumbele zinasema Lissu aamsha dude bungeni, habari inapatikana ukurasa wa 4. Jamii Forum waibwaga serikali kotini, habari inapatikana ukurasa wa 2. Kubenea hoji hatima ya makinikia, habari inapatikana ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Tanzania Daima. Na katika gazeti la Nipashe habari zilizopewa kipaumbele zinasema ripoti gesi uvuvi kuondoa mawaziri, habari inapatikana ukurasa wa 2. Mbunge lambana waziri wa fedha kuhusu EFD, habari inapatikana ukurasa wa 3. Vigogo Jamii Forum waachiwa huru, habari inapatikana ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Nipashe. Wazazi wakimbiza watoto shule mwalimu wa mtomasaji, habari inapatikana ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Nipashe. Na mtazamaji wa Dar24 magazeti, na kufikia hapo ndo mwisho wa Dar24 magazeti ya leo tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2018. Msomaji wako nilikuwa ni mimi Pius Yarula ambaye nikusomea habari mbalimbali zilizopewa uzito katika magazeti ya leo, na hii ni Dar24, taarifa bila mipaka.